Naam, so finally ni kwamba bibie Poshy kama alivyotangaza jana kwamba alikuwa na maneno ambayo anataka kuyazungumza, kuweka wazi, yani kuna vitu alikuwa anataka kuviweka bayana. Basi moja kati ya story ambazo Poshy alikuwa ameplan kuzisema ni hii hapa kuhusiana na, kwanza kabisa ameelezea sababu au chanzo cha ugomvi wao, yani ugomvi uliosababisha yeye na Harmonize kugombana. Kwanza kabisa Poshy amekanusha story ambazo zilikuwa zimetrend mitandaoni. Kulikuwa kuna story mbili ambazo zilikuwa zina trend kwamba ndo chanzo cha ugomvi wao yeye na Harmonize. By the way, ugomvi wao ushaisha na sasa hivi wamerudiana, wako kwenye mahusiano kama kawaida, wanapendana sana kama yeye mwenyewe anavyodai. Sasa Poshy bwana ameeleza kwamba amekanusha story ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni. Story ya kwanza walisema kwamba tunafahamu kwamba siku ambao wao hawa waligombana ilikuwa ni siku ya Yanga Day, siku ya wananchi. Umeona bwana? So kwa mujibu wa Poshy ameweka wazi kwamba siku ile kuna hiyo story ambayo watu wanasema huko mitandaoni kwamba chanzo cha Harmonize na Poshy kugombana ni kwamba siku ile ya wananchi Harmonize alikuwa anawasifia sana wadada. Wanasema kwamba wanawake wa Yanga ni wazuri na nini. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo Harmonize alikuwa anavifanya low key kuhusiana na warembo ambao wanaishabikia timu ya Yanga na nini. Ikasemekana kwamba hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya Poshy ya mind na vitu vingine kama hivyo. Hiyo story ya kwanza kabisa Poshy amekanusha kwamba mchongo ulisababisha wao kugombana haukuwa huo. Lakini pia vile vile ni kwamba Poshy akaulizwa kuhusiana na scenario ya pili kwamba kuna story nyingine ilikuwa inafahamika kwamba katika after party baada ya siku ya wananchi pale kuna party ambayo wenyewe watu wazito wa timu walikuwa wameenda kufanya sherehe sehemu nyingine baada ya ile tukio la wananchi pale. Huko ndipo kuna mwanaume mwingine alikuwa anamiminia champagne Poshy, kitu ambacho Harmonize alikiona ndo kikapelekea wawili hao kuanza kugombana. Aliulizwa, je, hiyo pia ndo sababu? Ambapo yeye Poshy Queen bwana amekanusha pia kwamba hiyo haikuwa sababu ya yeye na Harmonize kugombana. Kwa hiyo kuna sababu nyingine kabisa tofauti na hizo mbili ambazo wadau wanahisi kwamba huenda ndo zikawa chanzo cha ugomvi wao. Kwa hiyo hapa kuna habari ameelezea yeye mwenyewe kwamba tokea wameanza mahusiano hii ndo mara yao ya kwanza kabisa kugombana, na Poshy ameelezea hilo na akasema kwamba yeye na Harmonize walipishana kidogo tu. Kuna vitu fulani vidogo vidogo tu ndio walipishana tu Kiswahili, na hiyo ndio sababu ya wao kugombana, na hiyo ndo mara yao ya kwanza kugombana tokea walivyoanza mahusiano. Huu ndo umekuwa ugomvi wao mkubwa wa kwanza. Umeona bwana? Kwa hiyo mchongo ndo uko hivyo bwana, kwamba hii ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kabisa kugombana, na sababu sio hizo mbili, ni kitu ambacho ameshindwa kukiexpose, kuweka wazi kwamba exactly ni nini wamebishana mpaka kupelekea wawili hawa kila mtu akachukua kidogo 50 zake kwa muda, au vipi bwana? Na ila hizo story ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni kwamba Harmonize alikuwa anasifia wasichana wa Yanga ndio imemfanya Poshy amemind akaondoka, au labda kwamba kwenye after party kuna mchongo ambao ulitokea kwamba Poshy alikuwa anamiminiwa wine na mwanaume mwingine, Harmonize akamind, wakaanza kugombana, kila mtu akachukua 50 zake. Hizo scenario zote Poshy amezikanusha. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba pia vile vile ukiachana na hiyo bwana ni kwamba Poshy bwana ameelezea pia kuhusiana na vitu vingine kwamba yeye na Harmonize sio kwamba eti wameanza kufahamiana juzi walivyoanza kudate, hapana, ni tokea miaka 8 nyuma. Yani yeye na Harmonize, Poshy ameeleza hivyo kwamba yeye na Konde Boy wanafahamiana miaka 8 nyuma, sio kwamba eti imetokea tu kwamba ni siku ile ya mwaka jana ndo akaanza kufahamiana na nini, hapana, walikuwa wanafahamiana way back. Yeah, so situation bwana iko hivyo, lakini pia vile vile Poshy ameelezea kwamba Harmonize bwana alikuwa anamtongoza tokea kipindi hicho, yani very long time. Bwana Harmonize alikuwa anamendea mendea Poshy, lakini Poshy at that time alikuwa bado yuko chuo na nini na mambo alikuwa ni mengi, kwa hiyo na kudate na mambo ya kudate na wasanii akaona kwamba sio kitu cha busara sana kwake kwa kipindi hicho, kwa hiyo akaweka pembeni akaendelea na mambo mengine. So hivyo ndivyo mchongo ulivyokuwa. Sasa watu bwana wamekuja kuzungumza kuhusiana na majibu ambayo ameyatoa Poshy, kwa sababu kwanza kabisa hajaelezea vizuri sababu ambayo imepelekea yeye na Harmonize wakagombana, hajaamua kuidisclose kwa watu waijue kwamba wamegombana sababu ni nini. Lakini at the end of the day ni kwamba kwa vitu ambavyo amevijibu watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Flawless Skit amesema kwamba bwana she is beautiful. Huyu hapa anasema bwana ndio raha ya kuwa na mwanamke msomi. Anajieleza hadi raha. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Harmonize sasa hivi bwana amepata mwanamke msomi, anajieleza hadi raha. Of course Poshy ni msomi bwana, ana bachelor ya Ya ile ni bachelor ya security fund kitu kama hicho. Nakumbuka ni insurance and risk management. Hiyo ndo bachelor ambayo anayo. Kwa hiyo bibie ana degree ya insurance and risk management. Kwa hiyo ni msomi of course. Kwa hiyo kule bwana unasoma mambo ya communication skills na nini, psychology hapa na pale. Ndio maana hata watu walivyoangalia interview ya Poshy wameenjoy the way ambavyo alivyokuwa anajibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa na vitu vingine ambavyo ni confidential hajaviweka wazi, japokuwa walikuwa wanamuuliza maswali ya kumchokonoa chokonoa ili mradi tu aeleze vitu vingine vya ndani, lakini bibie Poshy Queen bwana amejitahidi sana kuvunga. Amevunga mtu wangu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize bwana kuna kitu kingine aliomba bwana, labda bibi hakuridhia ndo maana ikabidi aondoke. Mambo hayo. Au vipi bwana? Kuna mtu hapa anakuambia kwamba Harmonize bwana kuna vitu aliviomba kwa bibie Poshy, Poshy akaona aka bounce. Haya. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana ilikuwa ni kiki. Sasa ikabuma, hamna aliyefuatilia, ikabidi warudi kwa hali ya kawaida. Warudi kwa hali ya kawaida. Kuna wadau hapo wanahisi kwamba hiki ambacho kilikuwa kinaendelea ugomvi wao na nini, kama Poshy hajaeleza kwamba sababu ya wao kugombana exactly ilikuwa ni nini, wanadai kwamba ilikuwa ni kiki, huku mashabiki bwana wanadai kwamba alifanya hivyo makusudi kama vile kiki. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Poshy itakiwa utuambie ni nini ambacho huyu kijana alikukosea mpaka ikabidi uondoke. Umeona bwana, kuna wadau wengine hapa nakwambia wanang'ang'ana kwamba Poshy ilitakiwa aseme. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu dada kumbe anazeka vibaya. Duwe bwana, ni halali mtu mfupi akimbia ese sura pamoja na boda imegoma kurudi kwenye ujana. Du, kuna mtu ameandika hivyo. Okay, sijajua alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu bidada na lips nzuri. Huyu anaitwa Wizzy Beauty Point amekuja kucomment hivyo. Bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana unagombanaje na una hela? We lazima uwe mpole kila siku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, katika mahusiano kugombana kupo. Ukijichanganya tu unaachwa juu kwa juu. Konde unaachwa juu kwa juu. Haya, kwa mtu mwingine anasema ameandika hivyo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, naona hicho ndo kitu ambacho bibie Poshy Queen bwana amejibu baada ya kuulizwa. Ila tu ameelezea tu tuliopata detail mpya ni kwamba tu amesema kwamba hii ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kugombana, lakini pia amekanusha story ambazo zilikuwa zina trend huko mitandaoni kuhusiana na ugomvi wao, ila ni kweli waligombana, lakini sababu halisi iliyofanya wagombane hajaamua kuiweka wazi, na ametoa tu habari kwamba ilikuwa ndo mara yao ya kwanza kuwa na ugomvi mkubwa tokea wawe katika mahusiano, na ni mwaka sasa hivi, unaelewa. Kwa hiyo it is what it is. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.